Mpenzi mtazamaji, mahala popote ambapo unatupata ukiwa ni siku ya baraka. I'm telling you it's a beautiful, beautiful day right here ndani ya hoteli moja moto moto inaitwa Oleken ndani ya kaunti ya Nakuru. Wanasema it's the most premier hotel. It's located a few kilometers from the West Side Mall. Aya, hii leo tuko na wageni wa maana sana ndani ya kipindi chetu cha maisha ya ndoa. Majina yangu hayajabadilika, naitwa Super Waroe, na hii leo tuko na Mr. and Mrs. Charles Maina. Sikiza na unipate vyema. One marriage, 8 pregnancies, 3 children. Does that mathematic work? Hiyo hesabu inaingiana. Wacha nirejee tena kwa swali ambalo nakuuliza. Mambo kama hayo yawezekana. Ndoa moja ya mke na mume, siku hizi ni vyema kupata kueleza. Kisha wamepata kutunga mimba mama yule mara 8. Lakini akisema, akipata kutueleza kinagaubaga, amepata kujifungua ama amepata kutunga mimba ya watoto 9. Wacha nieleze kabisa. Lakini wale ambao amepata kuwashika na kuwalea ni 3. Mambo kama haya unapata tu kusikia katika kipindi cha maisha ya ndoa. Sijabadilisha nia wala njia, jina linabaki Super Waroe. Karibuni sana Mr. and Mrs. Charles.
Asante.
Asante.
Naona mko tayari kutupa ushuhuda moto moto, ushuhuda mzito. Haya, tuanze moja kwa moja. Mlipatana mwaka upi?
Tulipatana mwaka wa 1995.
1995.
Ndio.
Wapi?
Tukijuana tulikuwa bado vijana vijana. Tulipatana mtaani. Tulikuwa tu marafiki, hatukuwa na wazo ya kwamba tungekuwa mke na mume.
Kisha urafiki.
Ukakua baada ya kuwa tukishiriki katika kanisa la PCEA kama vijana, na tukawa tuna nyadhifa kanisani, mimi nikiwa chairman na yeye kanisa ambalo alikuwa na yeye pia akiwa secretary.
Ehe. Aha. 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 Hey, nakwambia anointing ya chairman na secretary zikapatana.
Ndio hivyo sasa, tukawa hivyo, tukawa marafiki kwa miaka mingi, na pia wazazi wetu wakawa wanajuana na huwa tunapatana mara nyingi, and that is it.
Ehe. Wow.
Ilikuwa tu namna hiyo mpaka ikakua.
Mwaka upi ndio mliopata kuoana? When did you get married?
Mwaka wa 2005, nakumbuka 2004 kwanza tulienda conference moja, na mimi nilikuwa ninahudumu katika hiyo conference, na yeye pia alikuwa anahudumu. Nilikuwa interpreter na yeye alikuwa anaongoza katika sifa na kuabudu. So baada ya conference ya siku 4-5, akaniuliza, all through me hujanionyesha girlfriend yako.
Aya. Sister, I like the audacity, I like the courage, I like the boldness. Hapo uliona maono. Ehe.
Na nikamwambia yuko wako but ni wengi, so specific mmoja sina specific wa kuambia ni huyu, because wale marafiki wasichana ni wengi.
Aha. Eh. Eh.
So kisha baadaye ndio nikawa one of the pastors akaniambia, Charles, ni kama nikana kwamba kuna kitu ninaona ndani yako na msichana fulani. Nikamwambia, pastor, sifikiri Mungu anakutumia hivyo.
Ehe.
Lakini okay, baadaye nikaanza kusikia nina Marion, ninasikia ninampenda zaidi kuliko wengine, na pia nilikuwa ninamjua na nina historia yake. And that is it. Nitasema nini? Sikumkatia. That's not the better language.
Ehe.
Nikamuuliza.
Ukamuuliza.
And of course you know it goes without saying.
Ehe. Akakubali.
Akakataa.
Oh. Marion, umeuliza kama mtu ako single, amesema hana mtu specific. I thought ulikuwa umeshaanza kuona mazuri yakija, kisha nakuuliza unasema la hasha. But anyway, you say no, but did you guys get married?
Yeah.
Which year?
2005.
2005. I want to know how was the occasion. Were you prepared, or rather, mlikuwa mmejipanga kivipi?
Wakati wa after aliniuliza na nikamkubali, tulianza kupanga harusi, na kama kawaida tulikuwa na expectations. Nilikuwa nina look forward to that day. Tuka prepare na mwaka wa 2005 mwezi wa Novemba tarehe 26 Tukafunga ndoa.
And you became now the main girlfriend. Unajua ule wakati mwingine alikuwa amesema kuna wengi.
Yes.
You became the main girlfriend.
Yes. Na that day I said goodbye to the single ladies na nikajoin wale ambao wameolewa. Na as kama kawaida tulikuwa na expectations kubwa sana in marriage. Tulijua Mungu atatubariki na watoto, tukajua there are so many things kept in store for us and of course the good things. Hatukuwa tuna expect ati kuna mambo yangekuja changamoto kubwa kubwa. Hapana, we were so positive, we knew God was on our side.
Wow, interesting that you would actually mention that. I'd like to talk to all the single ladies out there, single men, and people who are in marriage or just getting into marriage, ya kwamba ndoa sio mteremko, kuna panda shuka. Na ni vyema upate kutizama kipindi cha Maisha ya Ndoa kwa sababu yale ambayo utapata kuyasikia yatakuacha kinywa wazi. But the good news is they are here, they are strong. All right, you get married. At what point did you conceive? After how many months, years? Unajua kuna wale tunawaita honeymoon babies. Wako alikuwa huyo?
Yes. After like a year, we conceived. That was in the year 2006. And that pregnancy was a bit, okay, it wasn't so tough kwa sababu sikuwahi pewa bed rest and nilifanya kazi mpaka wakati wa kupata mtoto, na tukafanikiwa na mtoto mwaka wa 2007. We delivered a baby boy. He was called Peter. And we were very excited as parents because we had really looked forward to that baby. We had bought everything, the expectation of especially a new child. We were very happy. So many people came to visit us. Then we were discharged from the hospital na tukaenda nyumbani, kukawa ni ile sasa kupewa chakula, unakula, ku rest and everything so that to recover ile weight, ile loss ya damu ya mama. So on the fourth day Peter akawa hasikii vizuri. I did not notice it, but one of my sisters who was visiting told me that alikuwa anaona like the baby was yellowish. Akaona macho ni kama iko yellow, ulimi akaona like it was yellow. Alafu coincidentally, there were some people who were visiting us on the same day. So as she mentioned that, alipo mention kile alikuwa ambacho alikuwa anaona, hawa kina mama walipoangalia walisema, "Ah, mtoto anakuanga hivi. There is nothing strange about this baby." But when my sister insisted, na she was so young, nika take initiative, nikapigia a friend of mine, nikamwambia mtoto wangu yuko yellow, and it is not the yellow that I had noticed. Ni my sister alikuwa amenotice. Mtoto wako yellow, what do I do? Then that friend of mine told me, "Ah, that condition is called jaundice. You just take the baby to hospital." I remember it was on a Friday. So I told him nitampeleka Monday. But that friend of ours, nilipomwambia nitapeleka mtoto Monday, akaniambia hapana, that is an emergency, you take the baby tomorrow morning to hospital. Nikamuuliza, "Hey, kwani it is that serious?" "Yeah. So that means we will be admitted." Akaniambia probably, but the baby ataekwa kwa incubator. So the following morning, early morning, tukajipanga tukaenda hospitali, tukapeleka mtoto. Tulipofika hospitali, mtoto akachukuliwa and he was admitted. Tukakaa hospitali for 2 days and on the sixth day the baby passed on.
How did you receive the news? Ulipataje hizi habari ya kwamba mtoto wako wa kwanza wa kiume ambao ulikuwa unatarajia, utueleze ulikuwa unamtarajia kiasi kipi, amefariki?
That was very shocking to me. Nilikuwa actually was in town and I was preparing to go kumwona kwa hospitali. And where I was with my mother and my brothers na mzee mmoja wa kanisa. So nikaona mamangu amechukua simu, wameongea na Marion. And they started talking about kuna kitu serious. You can see reaction ya. And then I sent some bad things. Mama akaniambia, "Hey, kumeharibika, mtoto ameaga." I was very frustrated. Kwa sababu one, vile nilikuwa na expectation kwamba mimi nitaitwa mzee sasa na mtoto ameaga. I don't know where to start. I have never been such a thing na imefanyika. And one of the funny things ambayo ilikuwa inaniuma sana ni vile Alikuwa ametolewa akipata mtoto, alitolewa Bondeni, wakasema wampeleke PGH, na alikuwa amepelekwa na ambulance. Hiyo mlio ambulance hata waleo nikisikia huwa inaniuma sana, kwa sababu vile alipelekwa na sasa amejifungua na siku 3, 4, 5 mtoto ameaga. Kama mzee nilisikia vibaya sana. Actually I would blame God for that, kwamba tulimhitaji sisi, tumekuwa watumishi tukifikiria lakini sasa mtoto ameaga. Yeah, it was so sad.
My goodness. That's the first pregnancy.
That is it.
So you went mkapata kuzika mtoto.
Yeah, tukazika mtoto kwetu kule Surai, na mazishi ilikuja na watu wengi, na mimi kama kiongozi wa area hiyo, I would feel nilie ama nisilie, and especially unaposema kwamba na mchanga irudi mchangani, it is a sad thing, especially when you see your own flesh, yeah? Mtoto wako amekufana na unamweka kwa mchanga, inavunja moyo sana. But again, when their friends ambao wamesimama pamoja na wewe, they would encourage you kwamba kuna hata wengine wengi wamekufa, si hata mmoja. Wengine wakwambia sisi tunajua wengine watoto wao wamekufa wengi, so you take up the challenge, and it was that way.
Well, take up the challenge. That's their first child. Kumbuka nilikueleza tukianza makala haya kwamba ndoa moja au mama moja amepata kutunga mimba mara 8. Amepata kuwa na watoto 9, lakini wale ambao amepata kushika sasa hivi yuko nao wake binafsi ni 3. The story keeps rolling. First pregnancy. Do you give up ama mlijaribu tena?
That was
Ama never say die?
we did not, we never say die. Utasema that was ilikuwa bahati mbaya, so unajiweka nguvu. That was 2007. 2008 ilipofika, we conceived again.
Congratulations. I'm also getting happy for you now.
2008 we conceived again.
Another baby.
The pregnancy was not tough, na tukaendelea na pregnancy hadi mwezi wa 9. But along the way, wakati mwingine tungekaa na Charles kwa nyumba na there were fears. What if we had a repetition of the first scenario? Na wakati mwingine ningemuuliza, hey, na round hii tukaweza pata akufe tena? Alafu na yeye anasema hapana, Mungu hawezi kubali, Mungu hawezi kubali, hey, Mungu hawezi kubali. Na uondoe hiyo nini, uondoe hiyo fikira kwa mawazo yako. So 2008 nikapata tena, Mungu akatubariki na another baby boy,
What was his name? Alikuwa anaitwa nani?
tulimuita Peter. Na in fact we had nicknamed him Peter Kirago, so tulikuwa tunamuita Peki. Then we were discharged from the hospital, tukaenda nyumbani. Wakati tulienda nyumbani tukakaa 3 days. Then on the fourth day, early in the morning, we noticed ya kwamba mtoto ni kama alikuwa na homa na ni kama alikuwa anatoa pofu. So we decided to take the baby to the hospital. Charles had attended a burial mashambani. We live in town. So we were alone with my sister-in-law. We went to the hospital. I called him. Nikamwambia, akaniambia ndio anaenda mazishi, na mimi nikamwambia tumeenda hospitali, the baby is not feeling well. So tulipofika hospitalini, I had cried. I really cried. And tulipofika hospitalini nilikuwa nimebreak kabisa. We were with my neighbor and my sister-in-law. So my neighbor alikuwa ameshika mtoto, nami nilikuwa nimemfuata pale kwa laini. Then my sister-in-law akaenda kuchukua kadi. So I was rushing kwa kadi, kwa laini, kwa kadi, kwa laini. Then tukaongea na one of the nurses because the queue was very long. Nikamwambia atukubalishe because mtoto alikuwa mchanga sana, 4 days, na alikuwa anakaa like it was an emergency. So the nurse told us tugojee kidogo. Then kwa ile hali ya kugojea kugojea, my sister in law akawa amekuja na kadi. Then the nurse akatupave, tukaingia, tukapita laini, tukaingia pale ndani. Na wakati tuliingia, I had told my neighbor that mama, nikamwambia ukiambia unipatie mtoto usikubali kunipatia kwa sababu I'm really shaking na nina feel
Ule uoga, fear of repetition.
yeah.
Nilikuwa nimeogopa sana. So tulipoingia, it's like a coincidence kwa sababu daktari aliuliza nani mama ya mtoto, and the lady said ni huyu. Akaambiwa mpatie mtoto wake, we utoke nje. So nilipochukua mtoto, nurse akaniuliza maswali, akaniambia niwekelee mtoto kwenye couch na nikamwekelea. Wakati nilimwekelea, nurse akakuja akaangalia mtoto, na alipoangalia mtoto akaniambia hii ni kesi ya ward. Those were the very same words I had been told with the first child the previous year. So the thing was still very fresh. The words were still very fresh. The sentence was still the same. It's like hivyo ndio mwisho wa maneno. Wakati nilisikia amesema hii ni kesi ya ward, I broke down kwa sababu niliona sasa kama ni kesi ya ward, it's over and the story is closed.
I'm wondering, did the baby survive?
Wakati alituambia hivyo, alienda na akaandika file. After kuandika file, she came back to the baby na akamwangalia. Alipomwangalia, she went out and she came back with the nurse that was waiting outside, mwenye alikuwa ametupisha tuingie. Wakati niliona wamekuja wawili, I remembered the previous year that is what the nurses had done. Mmoja akiangalia mtoto aone ni kama ameaga, huwa anaenda anaita mwingine, anakuja wana confirm it is true. So when I saw the two of them, nilijua mtoto hayuko.
And were your confirmation, were your thoughts confirmed?
Yeah, had died.
The baby, your second born.
Yeah.
Excuse me, Chief.
Yes, please.
That's the second born.
Yeah.
What was going on in your mind?
I received a call from one pastor, Reverend Emery Wanguya, nikiwa ninaenda mazishi, and then she told me nikuje kwa hospitali, and of course something lingered kwa mind yangu kwamba kuna kitu kimefanyika. So I came and I found mtoto ameaga. And again I was so furious with God. Sasa kwa nini mtoto akufe wa pili? And automatically nikaanza kutayarisha mazishi, and I said kwamba huyo hatuwezi mzika nyumbani, tutamzika kwa makaburi, because this seems now is a journey ya kuzika. And you saw zamani unafikiria sasa hii inakuwa ni safari ya kupata mtoto na kuzika. Tukipeleka nyumbani kutajaa makaburi na kuna mahali pametengwa pa makaburi. And I was doing it with a lot of anger. I was doing it with a lot of bitterness. Na marafiki wakakuja, they consoled us. In 2 days we are done. The third day tulikuwa tumeenda kuzikana huko kwa makaburi. And then I would not feel, I would pretend I'm comfortable, because ukiwa na viongozi you don't keep crying. Kuna viongozi wako hapo na pia wewe ni kiongozi. At times you don't cry, but the moment they would go and the moment I would stay alone, I would really cry my heart and I would feel so disappointed and what is happening and revolving around us. And again, especially when people speak, you see people speak, hawa watu ni wamerogwa, hawa watu walikuwa wamejinajisi kabla wafanye harusi. Such kind of, those voices, they really heartbreak. Unaposikia watu wakisema and people come and try to give you some advice, nyinyi muende kwa nyanya yenyu, sijui muende wapi, such nonsenses, they really break the heart. And I was a very disappointed man. Yeah.
In fact, I remember kwa sababu tulipeleka mtoto mochari. When we went back home, Charles was very furious with God. He was very furious. Kwa sababu tulipofika nyumbani, he was saying things like, kwani huyu Mungu anakaa kama Chuck Norris? Kazi yake tu ni vita, kazi yake tu ni vita. Na alikuwa anajaribu kutulizwa na one of the pastors, anamwambia hapana, kazi yake si vita. What you do from now on, kwanza msikuwe mnaomba. We are going to stand on the gap on your behalf.
Wow. Maisha ya Ndoa rolling on MBCI TV. My good names remain Super Roy. And he says he was heartbroken, devastated, bitter, angry at God. We'll be right back after the break.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, kwa maisha ya ndoa.